Ifahamu historia ya tamasha la KIZIMKAZI, KIZIMKAZI Festival. Mzee Saidi Hamadi Ramadhani anatueleza kwa undani.
Haya, tamasha la KIZIMKAZI oye! Oye! Haya, kama mnavyojua mimi naitwa Mzee Saidi Hamadi Ramadhani, na hii hali mnaoiona nayo ya macho kuwa hayaoni hivi sasa, basi nimeanzia kwenye tamasha hili, kwa sababu kama mnavyojua chimbuko la tamasha hasa lilianza 2015 mara tu mama alipoteuliwa kuwa mgombea mwenza wa kiti cha urais na mzee Mheshimiwa Magufuli. Hapo ndo lilianza hasa chimbuko. Na kidogo tu nitasema, nikwambieni kabla sijasema mbali, angalau kidogo tu, mama mara tu baada ya kuteuliwa alifanya ziara ya kupatia matawi ya jimbo la Makunduchi ambalo lilimpa kura zilizomsababisha kuwa mbunge 2010. Sasa katika ziara yake, siku ya mwisho ya ziara yake hiyo, alikuja kwenye tawi lake la nyumbani la KIZIMKAZI Mkunguni, na akakutana na wanachama pale pamoja na wananchi na kuwaomba, kuwajulisha kwamba mimi mwenzenu ndo nimefanywa hivi, nimechaguliwa hivi, basi imekuwa hii. Kwa hivyo nimekuja, pengine kama kuna makosa, matatizo ndio yafanya, basi munisamehe na munipongeze na muniombee dua. Nafikiri mimi mwenyewe nikamwambia mama, wewe umekuja kutuaga, lakini na sisi tumekusudia tuje tukuite tukuage. Akasema mie sina tatizo, mkiwa tayari niteni. Kwa hivyo tukajiandaa. Ulipofika mwezi wa 8 2015 tukamwita mama, pakafanyika kijisherehe, na kile kisherehe kilifana sana. Hapo mama akasema kila ifikapo mwezi kama huu, siku kama ya leo, watu wa KIZIMKAZI popote walipo tuje tukutaneni, tushirikiane na tupange mambo yetu, tupongezane kwa maendeleo yetu. Kwa hivyo ilikuwa 2015 mwezi wa 8. Mwaka 2016 mwezi kama huo ndo ikaanza sherehe ile kwa jina la Samia Day. Mama akaona mimi siitwe Samia Day. Mwaka 2017 tukaanza na KIZIMKAZI Day. Tukaenda na KIZIMKAZI Day, ilipofika mwaka 2020 tukaanza kuibua hili tamasha la KIZIMKAZI, kwa sababu mama tafsiri yake ya KIZIMKAZI ilikuwa Kibuteni, Dimbani na Mkunguni. Hiyo ni historia fupi, lakini mimi ninachosema kwa niaba ya kamati, tunasema tamasha linakuwa na kila linakuwa kwa kasi kabisa. Kwa hivyo tunawaambia wananchi popote walipo, wa Tanzania, wa ZANZIBAR, wa nje kabisa, waje tushirikiane na waone hali halisi ya wilaya ya Kusini na mkoa wa Kusini. Kwa hivyo tunaweza tukasema kwamba tunawakaribisha waje wastarehe, waje waone, waje wajue utamaduni wa Tanzania, utamaduni wa mkoa wa wilaya ya Kusini, utamaduni wa mkoa wa Kusini. Nasema kwamba we are welcoming them to come and enjoy our hospitality and kindness. Tunawakaribisha waje waone ukarimu wetu na namna tunavyowakaribu wageni. Kwa hivyo tuko tamasha linamkaribisha kila mtu alipo, asikose. WaKizimkazi wanakuhitajini mje muone namna mambo yao yalivyo. Na kama tunavyoona, kwa sababu sisi tunajivunia kabisa watu wa KIZIMKAZI, kujivunia kwetu kwamba KIZIMKAZI tumemzaa makamu wa kwanza wa rais mwanamke. Hilo tunajivunia kwa sababu ni kama record, tumeweka record. Makamu wa kwanza wa rais Tanzania hajatokezea isipokuwa mwanamke, akawa mwanamke, lakini alikuwa akatokezea katika eneo la KIZIMKAZI. Kwa hivyo pia tunajivunia na rekodi hiyo nyingine ya kwamba rais wa Tanzania mwanamke katoka KIZIMKAZI. Kwa hivyo tunaomba watu popote walipo waje waone, na tuna sababu ya kwamba huku watoke, kwa sababu katika mapambano ya kugombania uhuru, mwenye katibu wa kwanza wa Afro Shirazi, hicho chama ambacho kilileta mapinduzi ya ZANZIBAR, basi katibu wa mwanzo mzee Thabit Kombo Jecha kazaliwa KIZIMKAZI. Kwa hivyo tuna sababu ya kila jambo kuwakaribisha watu waje waione hiyo KIZIMKAZI yenyewe, wakaone Machomwe tunakopata maji yetu ya kunywa na kuja kufaidika. Angesema mengi, lakini hapa ninachosisitiza zaidi, tunawakaribisha popote walipo Tanzania bara, Tanzania Yaani majirani zetu Rwanda, Burundi, Kongo, Kenya na mwengine na wa nje ya Afrika waje waone hali. Asante, shukrani.
Jiandae kwa jambo la taifa. Tumuunge mkono na tuunge jitihada za Bi Mkubwa, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, kukuza, kuchochea na kuendeleza utalii nchini Tanzania kwa faida ya jamii na taifa kwa ujumla, kwa kushiriki National Safari tarehe 14 Septemba 2024. Taifa zima hifadhini Mikumi, Serengeti na Stone Town ZANZIBAR. National Safari, utalii unaanza na mimi na wewe. Twende tukatalii.